Taasisi ya mifupa na upasuaji wa magonjwa ya ubongo pamoja na mishipa ya fahamu hapa Moi kuleta taarifa ya kuwepo kwa kambi maalum ya kuongeza ujuzi kwa wataalam ambao serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa sana ili kukidhi mahitaji ya Watanzania na kama ilivyosemwa mara nyingi kupunguza uhitaji wa kupeleka wagonjwa hawa nje ya nchi. Wataalamu waliobobea katika tiba za magonjwa hayo niliyoyazungumza ya mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu wamekuwa wakifanya mazoezi mbalimbali ya kuwezesha kupunguza matatizo yanayopata Watanzania wengi wanaokuja katika taasisi yetu wakiwa na malalamiko ya maeneo hayo. Mwaka jana wataalamu kutoka Marekani na wengine kutoka Ujerumani walikuja kuungana mkono na hawa wataalamu wetu wa Kitanzania, wakafanya mara ya kwanza mafunzo ya kutumia tundu dogo kwa ajili ya kupasua. Na tundu hii inapunguza vidonda kuwa vikubwa, lakini vile vile maumivu pamoja na muda, kufupisha muda wa mgonjwa kuwa katika hospitali. Kwa namna hii inatoa nafasi kwa wagonjwa wengine wenye matatizo yanayofanana na hayo kuja hapa kwa ajili ya tiba na vile vile ni uwekezaji muafaka wakati huu tunaposisitiza swala la tiba utalii. Kampuni ya utengenezaji wa mashine inayotumika katika kufanikisha zoezi hili la kupasua kwa tundu dogo kama maeneo ya mgongoni, wakaamua kuungana mkono na jitihada zao hao wazawa kwa kuleta mashine mpya yenye gharama ya euro 180,000 ambayo ni takriban milioni 500 ya Kitanzania. Hii imefika na itaachwa hapa. Kwa hiyo baada ya wiki hii wataalamu wetu watakuwa wanaitumia katika tiba kama nilivyokuwa nimeielezea.
Leo ni siku ya tatu na tumedhamiria kufanya wagonjwa 10 mpaka 12, na leo tumeanza wagonjwa wanne wa kwanza. Kwa hiyo tumeshaanza kama mnavyoona, operations zinaendelea. Baada ya hizi kesi za kwanza tutaweka kesi za pili, na kesho tutaendelea na kesho kutwa tutaendelea. Wengi ambao tunawapokea wengi ni wale ambao wana miaka kwanza 40 kwenda juu, lakini umri unavyozidi wanakuwa ni wengi zaidi kwa sababu ya utu uzima, mifupa kulika, kwa hiyo wanakuwa wao ndio wengi zaidi.
Leo tuko katika program maalum kabisa ambayo tunashirikiana na wenzetu kutoka Weill Cornell New York, Marekani, ambapo wameweza kutusaidia kupata msaada wa mashine mpya ambayo mnaiona ambayo ina thamani ya euro 180,000, na hii ni mashine ambayo inafanya upasuaji wa matundu madogo kabisa kwenye uti wa mgongo, ambapo mgonjwa akiingia asubuhi hospitali, jioni anaenda nyumbani. Ndivyo wenzetu wanavyofanya kule Marekani. Na hii mashine hata India haipo. Kwa hiyo wale wagonjwa wote ambao wanataka kwenda nje sasa hivi wabaki hapa Tanzania, watatibiwa kwa hii teknolojia mpya kabisa ambayo na imani kabisa gharama zake hazitakuwa kubwa kama zile za nje ya nchi, na watafaidika na hii huduma.
To help with getting Tanzania the best spine surgery. You already have the best surgeons. Now we're getting you the best technology with the help of Joimax from Germany. And very excited to be here and be part of this project. So thank you.